Yes bwana, zinakuwa zimepita siku chache hivi toka ambapo mkali kutoka Kenya anaitwa The OG himself ama Khaligraph Jones all the way from plus 254 Kenya. Namzungumzia Khaligraph Jones, mtu ambaye aliamsha tena game ya hip hop nchini Tanzania mara baada tu ya kutease ile short video clip ambayo alikuwa na diss rappers wa Bongo ni kama wameseize, ni kama wako lame, wako chini sana right about now, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamemuinspire kufanya game ya hip hop, lakini right about now yeye yuko forward sana kuliko wao. So what's going on? Alafu ni kama alikuwa wamekaa kimya sana. Sasa kitu ambacho alitumia mtu mzima Khaligraph Jones all the way from plus 254 ni kwamba alitease short video clip ambayo ina diss rappers wa kibongo bongo, lakini pia katika mahojiano ambayo alikuwa anafanya pia akakandia pia kwamba da bwana, washikaji walikuwa wanafanya vizuri sana na niko inspired na game yao, lakini ni kama sasa hivi ni kama wananiangusha hivi, so they so lame. Umeona? Eh? Sasa baada ya hapo mtu mzima Khaligraph Jones akaingia studio na kutoa bonge moja la diss track ambao lilifanya vizuri sana na likatembea sana kwenye digital platform tofauti tofauti kama vile YouTube, lilipata numbers nyingi sana. Sasa baada ya kuachia ile diss track ni kama vile akaita mwamko tena wa rappers wa kibongo bongo. Japo wapo baadhi ya rappers ambao walikuwa wanasema kwamba wewe ni muoga wa Lyrical Titans, kama vile mtu mzima wa kazi alimjibu Khaligraph Jones na akasema kwamba rapper yote mwenye akili hawezi akakujibu. Labda tusikilizie wengine na kuaje, kwa sababu wewe pia ni muoga. Sasa ukiachana na mtu mzima wa kazi kusema hivyo, wapo baadhi ya rappers ambao waliingia studio na kuachia mangoma kibao kibao ambayo yanaonyesha kumdiss ama kurudisha ile diss track ambayo mtu mzima Khaligraph Jones aliachia dhidi ya Wabongo. Sasa mwanadada mmoja ambaye aliachia naye aliachia diss track yake anaitwa Mama Omola, anaitwa Rosalie, ambayo pia ilifanya vizuri sana kujibu mashambulizi ya mtu mzima The OG. Sasa baada ya Rosalie wako wasanii wengine kibao kibao ambao waliachia diss track lakini mbali na diss track wasanii wengi sana wa hip hop ni kama wameamka sasa kwamba oi, tulikuwa imepoa, kwamba oi, game yetu ilikuwa imepoa, lakini sasa hivi ni kama imerudi kwenye mstari wake ambao ulikuwa ni sahihi na unatakiwa, kwa sababu Bongo Flava ilikuwa imeshika sana. Sasa unakumbuka kwamba Ijumaa iliyopita mtu mzima Joh Makini amedrop kibao chake ambacho pia kinafanya vizuri sana ukiachana na mtu mzima Joh Makini, lakini pia wapo wasanii wengi sana wa hip hop ambao wengine bado wapo studio, lakini pia wengine ambao wanaendelea kuachia madude na madude na madude. Sasa this time around mtu mzima the OG Khaligraph Jones all the way from plus 254 ni kama watu wamejiuliza, ina maana yale mashambulizi yalikuwa yanamtaka mtu fulani hivi waingie kati afu wafanye jambo. Mshikaji mwenyewe anaitwa Mbuzi Young Lunya, mmoja kati ya mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya hip hop, anajiita GOT, GOAT, yani greatest of all time. Mbuzi ndo maana halisi ya GOAT ambayo inaenda kama greatest of all time, ya greatest of all time, yani mkali wa muda wote. Sasa this time around Khaligraph Jones na Young Lunya wameingia na siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 wanaachia bonge moja la audio, bonge moja la ngoma ambalo linaitwa Stupid Man Stupid, yani kwamba hatupendi maujinga ujinga. Sasa stupid ina maana humo ni kama wanadisiana wao kwa wao, wanamdisi mtu fulani ama wanachangamsha game ya bongo hip hop. Me I don't really know, tusubiria tarehe 8 mwezi wa 9 tuone mambo yanakuwaje, lakini right about now game ya hip hop imeamka, sio bongo tu, lakini hata Kenya pia game ya hip hop imeamka and artists are busy right now. Mimi naitwa Renny 17 pale Instagram, kama bado hujanifollow fika pale Instagram andika Renny 17, tunakuwa tunaenda LGOG, lakini pia kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza kengele hapo juu ili kwamba respect the OG kama vile Khaligraph Jones, au sio? See ya.